Faki has criticized the ongoing recruitment process at the Kenya Ports Authority, KPA, claiming that a majority of trainees being absorbed into the port do not originate from the region. He argued that the port remains a key economic asset for the coast region and called for fair and equitable employment opportunities for local youth.
Bandari kuna mipango ya kuiondoa tena, kuitoa mikononi mwetu, kwa sababu juzi tumeona katika wale management trainees waliochukuliwa wengi walikuwa si watu wa hapa, na japokuwa watu wasema kwamba hii is a national asset, lakini ardhi zetu sisi ndio tumetoa kuweza kujenga ile bandari. Zamani kabla ya uhuru kulikuwa kuna royalties zinalipwa wazee wetu hapa kwa sababu ya ile ardhi ambayo imechukuliwa na ikajengwa bandari.